Nzuri.
Kuna mwanadada nilikutana naye akanielekeza majengo ati kuna miti nitakupata wewe, ati unaweza tatua matatizo yangu. Matatizo yangu ni haya. Mimi nimepelekea mamangu wanadada watatu warembo, lakini mama amewakataa ati siwezi kuwaoa. Sasa unaweza nisaidia hadi mama akubaliane na mambo yangu. Nilikuwa nimefika umri wa kuoa, lakini sasa mama nikipeleka mwanadada nyumbani anakataa, hataki huyu, nikipeleka huyu ananifukuza hadi nimeshindwa. Na yule dada amenielekeza kuambia hata gani wewe matatizo yangu wewe unaweza kutatua.
Ulikuwa umepata ndito ya kuoa? Uko na ndito ya kuoa?
Eh, nilikuwa na ndoto ya kuoa mama.
O, mama hataki, hataki huyo ndito.
Mama hataki, Hataki kabisa.
Sasa fanya hivi, nataka nikupeleke kwa mganga ako mahali fulani, na ukienda tu kwa huyo mganga, matatizo yako itaisha.
Itaisha kabisa.
Atakutoa na utafika nyumbani, hata mama atakubali huyo ndito, huyo ndito atapenda yeye tu kabisa.
Asante sana.
Kwanza kabla tujaenda, wacha niulize Mama Nanjala. Ye ndio anajua huyo mganga kama ako leo ama kama ametoka.
Oh, naweza kumuulizia.
Eh, Ongoja kidogo niulizie Mama Nanjala kama ako kidogo. Halo, Mama Nanjala, huyo mganga wetu bado ako? Eh, wache namletea mteja tu saa hii. Asante, asante.
Na madhe, kabla hatujaenda anaweza tuitishe kama pesa ngapi hivi ndio matatizo yangu yaishe?
Sasa wewe usiangalie pesa, wewe tu pepa tu pesa kama 5,000.
Tano tu itakuwa iko sawa.
5,000 atachukua.
Tano.
Eh, na
Alafu wewe sinda kuona yako tu sukari yako madhe.
Mimi kwa unipeko tu sukari. Mimi nataka ukae na ndito. Uje kijana kukaa peke yako si mzuri.
Ah, ni vizuri.
Eh, sasa wache tuende kwa mganga atakusaidia.
Asante. Utatangulia mbele, mimi sijui huko utanielekeza.
Sawa, twende ni hapa tu.